Maji ya upako ni sawa na ilizi tu, kwa sababu watu wameondoa imani yao katika msalaba. Watu wameondoa imani yao katika maisha safi. Watu wameondoa msingi wa imani yao katika kuenenda na Mungu. Imani ile imewekwa kwenye chumvi, imewekwa kwenye mafuta, imewekwa kwenye maji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini yote haya yanatokea? Ni kwa sababu tumeacha misingi. Ni kwa sababu tumeacha misingi tuliyoitiwa. Ni kwa sababu tumeadharau yale mambo ya msingi tunayopashwa kuyafata. Tunatafuta mteremko wa kumwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatafuta njia rahisi ya kuuona ufalme wa Mungu. Tunatafuta njia rahisi ya kupata mafanikio, kupata uponyaji, kupata na haya na yale na yale na yale, kuyapata tunatafuta njia rahisi. Ndiyo maana sasa kuna maji ya upako. Maji ya upako ni sawa na ilizi tu. Linda sana moyo wako, kwa sababu ndani ya moyo wako ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Ni kwa sababu ndani ya moyo ndipo yote tunayoyaona yakitokea katika maisha yetu yanatengenezwa kwanza. Huko ulivyo, kwa sababu ndivyo moyo wako ulivyo. Sijui kama unanielewa. Hakuna utakatifu wako wa sirini. Utakatifu lazima uonekane, watu wauone. Kama wewe ni mtu wa kulaumiwa, kuna shida. Kama wewe ni mtu wa kutuhumiwa, kuna tatizo. Kama wewe ni mtu ambaye watu wanakuona kama ni kikwazo, kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uwe mwaminifu hata katika madogo. Kanisani kusiwepo mtu asiyekwenda kwa utaratibu. Yako mambo mengine tumeyaona kwa kawaida. Tumeona mengine ni mambo ya kawaida tu. Unaweza ukakuta tuko kanisani, yuko mpendwa, yeye huwa anakopa kwa wenzake arudishi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye kukopa arudishi ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na maisha yanakwenda, na mbingu anasema na mbingu anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Si kawaida hiyo, siyo kawaida. Uaminifu hata katika vitu vidogo, uaminifu hata katika vile tunavyoona ni vidogo. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kajipime katika mizani, katika ujumla ya maisha yako yote, uone kama unatosha. Bwana Yesu asifiwe.